Siri ya moyo wangu. Asubuhi na mapema, binti mmoja afahamikaye kwa jina la Jacqueline alikuwa anafanya usafi bila wasiwasi wowote, kwa sababu kwao wanapoishi ni shamba. Wakati anafagia, mara ghafla anatokea mtu akiwa anakimbia huku akivuta pumzi kali na yenye mashiko. Akibidi aache ufagio amkimbilie ili amshike amuulize ni nini haswa. Yule mtu akiongea kwa haraka haraka. Vipi? Jackie alimuuliza. Twende haraka shambani, twende haraka shambani. Kuna nini jamani? Twende, twende haraka. Jackie akaacha fagio na kukimbilia shambani. Wanapofika shambani, majonzi na masikitiko, Jackie alidondoka hapo hapo na kupoteza fahamu, kwa sababu ni kijijini na tunajua kijiji jinsi kilivyo. Watu walijaa na kuanza kutoa msaada kwa wote wawili na kupelekwa hospitali ya kata. Walipofikishwa hospitalini, Jackie hakufanikiwa kuzinduka kwa mapema. Kwa huduma za kwanza za hapa na pale, Jacqueline alizinduka baada ya muda wa lisali moja. Alipozinduka tu, neno la kwanza, mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Jamani, namtaka mama yangu, huku akilia na kutokwa machozi. Namtaka mama yangu, ndio huyo huyo nilobaki naye, kwa nini inakuwa hivi? Madaktari ambao walikuwa karibu yake wakamshika na kumpoza, wakamwambia subiri, yuko katika matibabu. Na kwa maelezo ya daktari mkuu ambaye alikuwa anamshughulikia mama yake Jacqueline ni kwamba alifariki pale pale baada ya kujeruhiwa na yule mnyama. Hakuhitaji Jacqueline hawezi kwenda kumuona tena kwa sababu mwili wake ulikuwa umeshaharibika kwa kujeruhiwa na meno makali ya yule mnyama, kwa sababu alishatenganishwa kichwa na kiwiliwili, ngozi tu ndio ilikuwa inaning'inia ya kichwa, na uso wote ulikuwa hautamaniki kwa majeraha ya kucha, meno. Iliwapa ugumu kumpeleka Jacqueline kumuona mama yake japokuwa amefariki. Ila tu walichokifanya, walimtoa kwa nje wakampitisha kwa dirishani na kuonesha mwili wa mamake ukiwa umeshafunikwa na shuka iliyofunika ilikuwa imeloa damu. Shuka nyeupe ilikuwa nyekundu. Jackie alidondoka pale pale dirishani na kupiga magoti na kushika dirisha huku akiliangalia chumbani alipokuwa mama yake. Alilia kwa mahuzuniko na kwa masikitiko makubwa sana, hadi ikafikia hatua sauti ikawa imemkauka. Wale majirani waliokuwa karibu yake walikuja wakamshika na kumbembeleza na kumpeleka pembezoni mwa hospitali ili apunguze kelele kwa baadhi ya watu wengine na wagonjwa pia.
Jackie kwa kilio kile mwili ukapata joto na akazima tena. Baada ya kuzima, huduma ya kwanza kuja kumcheki, hali yake ni hofu na ni mbaya sana. Madaktari wa hospitali hile wakamchukua wakampeleka chumba cha emergency ambacho kila wakimjaribu azinduke wapi. Ikatoka transfer ya kumpeleka hospitali ya mkoa. Ambulance iliwashwa ikiwa silence. Jacqueline anaingizwa haraka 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 katika ambulance, na baadhi ya majirani ilibidi waingie ili kumsindikiza Jacqueline, kwa sababu pale kijijini hawakuwa na ndugu wa aina yoyote, walikuwa wao wenyewe tu, na Jacqueline hana ndugu zaidi ya mama yake. Ndio maana ilimfikia hatua ya kulia mpaka kuzirai kwa mara ya pili. Majirani na ndugu walikaa na kujiuliza, tunafanya nini? Na ikiwa hapa hatumjui hata ndugu yake mmoja. Katika harakati hizo na misukosuko hiyo, kuna kundi la watu wengi likiwa linakuja huku likifurahi na kushangilia, ikiwa wamekishika kichwa cha yule mnyama. Inamaanisha walimpata na kumuua, nao wakamtenganisha kiwiliwili na kichwa. Kwa uongozi wa hospitali na walinzi wa hospitali ilibidi wawazuie mlangoni wasiingie katika ukuta wa hospitali kwa ndani, wakiimba nyimbo za furaha: tumeshamuua, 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 hatupati tena tabu. Nyimbo za furaha, japokuwa walikuwa wanashangilia, kuna baadhi yao walikuwa hawajui kinachoendelea. Kiongozi wa hospitali baada ya kusikia kelele alitoka nje hadi pale sehemu husika. Ghafla pia gari la maaskari ilikuja na mkuu wa kituo cha wilaya. Habari zenu? Salama tu. Najua mna furaha kubwa ya kumuua huyo mnyama, lakini tunaomba tafadhali, kelele hazitakiwi maeneo ya hospitali kwa sababu tuna wagonjwa wengi, na mnajua kama hili ni eneo la tiba, na kuna baadhi ya wagonjwa huwa hawahitaji kupata kelele za aina yoyote. Kwa hiyo tunaombeni mtulie na mpunguze jazba kwenu wapole. Akatokea kijana mmoja, wagonjwa wetu wanaendeleaje? Akamwambia wagonjwa wenu mmoja kutokujua alifariki pale pale, na mmoja tumemwaisha hospitali ya mkoa. Kutokana na hali yake jinsi ilivyo na hospitali yetu hii hatuwezi kumpatia tiba. Huzuni ukafika pale. Maskari waliofika pale wakamkamata yule ambaye aliyeshika kichwa na kumweka ndani ya defender.
Akajibu maelezo au wakachukue maelezo yake. Kipindi wao wanamchukua raia ambao walikuja nao waligoma, akasema hapana, hapana, tunaenda wote. Defender anapoondoka nao wakawa nyuma kuelekea kule. Mwenyekiti na kiongozi wa serikali za mitaa aliitwa hospitalini pale na kufanya process za ku.